Nafikiri hivi tuliopo, naomba wengine.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Leo nilipanga ratiba ya kuja kuwatembelea wafungwa pamoja na mahabusu, lakini nimetoka ndani nimeambiwa naitwa wanafunzi, hawaitwi wafungwa kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo tuna yale ambayo tumeyazungumza, lakini pia walipata nafasi wao pia kuja kuzungumza, walipata nafasi ya kutaka kuzungumza na mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi wao na hawa ni wapiga kura wangu, lakini waliniandikia risala yao na waliisoma ikiwa humu ndani. Kuna baadhi ya vitu wameviomba na mimi nimeipokea kama mheshimiwa mbunge, nitaenda kuifanyia kazi nione ni nini ambacho naweza kufanya kwa ajili yao. Lakini all in all nimeona kwamba wana mazingira mazuri, sio mabaya sana, wanaishi vizuri na hawana changamoto kubwa. Changamoto ni zile ndogo ndogo za kuwawezesha wao kufanya maisha yao ya kawaida, sometimes kupunguza zile stress, kwa maana ya kwamba wapate TV ya kuwa wanaangalia, kupoteza yale mawazo, na hivyo ndio vitu ambavyo wameviomba. Kwa hiyo haya nimeyachukua pia, nitaenda kuyafanyia kazi nione jinsi gani naweza nikawasaidia. Leo nimekuja kuwatembelea, lakini sikuja mikono mitupu. Nimeleta magodoro, nimewaletea chumvi, nimewaletea mafuta, miswaki, sabuni, juice kidogo waweze kuenjoy. Kwa hiyo nilikuja nimewaletea hivyo vitu hapa kwa ajili ya kama zawadi au msaada kwa ajili ya watu ambao wanaishi kwenye mazingira haya.
Majina naitwa Mrakibu wa magereza Lisungu Msumba Cosmo na ndiye mkuu wa gereza Mahenge. Kwanza mimi binafsi kwa niaba ya jeshi la magereza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga kwa kupanga au kutenga siku maalum kwa ajili ya kuja kututembelea sisi kama magereza. Tunachoamini ni kwamba sisi jeshi la magereza kazi yetu kubwa ni urekebishaji wa wanafunzi ambao kimsingi wamekinzana na sheria. Lakini tunaamini pia swala zima la urekebishaji sio swala la jeshi la magereza tu, bali ni jamii kwa ujumla. Kwa alichokifanya Mheshimiwa mbunge leo kutembelea ni kwamba amekuja kuleta sasa changamoto nyingine ya kijamii kwamba na yeye ni sehemu ya nini? Ya urekebishaji. Kwa hiyo hilo kwanza tunalishukuru. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu hawa watu walioko ndani huku, si ndio, pamoja na kwamba wameikosea jamii, lakini bado wana mahitaji ya lazima ya kibinadamu na ambayo mojawapo ni kutembelewa, wawe na ndugu au hata viongozi. Kwa kitendo alichokifanya Mheshimiwa mbunge, ametimiza jambo la kisheria ambalo kimsingi na yeye ni sehemu ya watu ambao wanaruhusiwa kutembelea ndani ya magereza.